Leo tunashukuru tumepata fursa ya kuja sisi wabunge watatu kuiwakilisha kamati na kumwakilisha Mheshimiwa Spika kutazama moja ya maeneo ambayo serikali imetekeleza maagizo ya Bunge kwa kupeleka fedha kwenye vikundi vya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Baada ya kwamba sisi tulipata fursa ya kujifunza kuona faida za kupeleka fedha kwa ajili ya miradi kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi kwenye wilaya ya Mbozi. Baada ya kuona matokeo mazuri ambapo kikundi kilipewa 500,000, lakini baada ya miaka mitatu kikawa na milioni 9 kwenye akaunti yao ya benki. Lakini kila kikundi kikawa na miradi kama minne hivi, na kila mwanachama akawa na mradi wake binafsi, lakini na kila mwanachama akawa ameweza kukata bima. Kutokana na matokeo hayo tukaishauri na kuielekeza serikali kwamba hii ni namna nzuri ya kuhakikisha tunapeleka pesa za aina hiyo kwenye vikundi vyote vya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi nchi nzima chini ya uratibu ya baraza lao la watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, ili matokeo hayo tuyaone kwenye vikundi vingine kokote Tanzania. Sasa serikali ikaitikia, ikachagua, ikateua wilaya 10 za mfano ilipeleke shilingi milioni 1 moja kwa kikundi kimoja kwa ndani ya kila wilaya ilizoziteua kwa ajili ya kutazama tena kama matokeo tuliyoona Mbozi tutayaona tena kwingineko. Sasa Ruangwa ni moja ya wilaya ambazo ziliteuliwa na ikaletwa shilingi milioni 1, na tumepata fursa leo ya kujionea. Wameanza mradi wa mbuzi. Tunatarajia utazaa matunda tuliyaona kule ambako kulitufanya tutoe maelekezo hayo. Lakini miongoni mwa mambo muhimu ambayo sisi kama kamati ya bunge tumeyabaini leo na tunapenda tuyasemee, la kwanza ni uchache wa wanachama wanaume kwenye hivi vikundi vya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Hili ni jambo ambalo tumekuwa tunaliona sehemu nyingineko, lakini na leo limejidhihirisha. Kati ya wanachama 25 waliokuwa waanzilishi wa kikundi hiki, wanaume walikuwa wawili tu. Na baadaye baada ya wanachama kupungua, kati ya wanachama 13 waliopo sasa wanaume ni wanne tu. Hili ni jambo ambalo linaashiria kwamba kutokushiriki kwa wanaume kwenye vikundi hivi vya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi kunaendelea kuwa ni jambo ambalo limetapakaa sehemu zote nchini. Na kwa maoni yetu sisi hili ni bomu ambalo tusipolitatua litakuja kulipuka na kutoa mlipuko mkubwa kabisa kuliko hata ule tuliouona pale Morogoro Msamvu baada ya betri kuchomolewa kwenye gari la mafuta na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 100. Sasa tunaiomba serikali na kuiagiza itazame ni namna gani itashirikiana na halmashauri zetu za wilaya, mashirika yasiyo ya kiserikali yanayofanya kazi kwenye halmashauri hizo kutafuta mbinu ya kutatua mtego huu. Ni mkubwa na kama nilivyosema ni bomu ambalo likilipuka litakuwa kubwa sana. Na tukizingatia kwamba yako mabomu mengine makubwa pia ambayo hayajalipuka lakini yakilipuka yataleta hatari. Mojawapo ni lile kwamba asilimia 40 ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kwenye taifa hili kwa mujibu wa takwimu za Tanzania HIV Impact Survey ya mwaka 2017, asilimia 40 ya maambukizi mapya iko katika umri wa miaka 15 mpaka 24, na asilimia 80 kati ya hiyo 40 ni watoto wa kike. Kwamba tusiposhughulika na hili, si miaka mingi ijayo watoto wa kike wataangamia. Tutakuwa hatuna watu wa kuwaita mama, hatuna watu wa kuwaita dada, na naro ni bomu lingine ambalo likilipuka kishindo chake kitakuwa ni kikubwa kuliko ule mlipuko wa moto wa Msamvu ambapo betri ilichomolewa kwenye gari la mafuta. Kwa hiyo tunaiagiza serikali na kuishauri itafute namna ya kushirikiana na wadau wote zikiwemo halmashauri na mashirika yasiyo ya kiserikali kutazama namna ya kushughulika na maambukizi mapya kwa umri wa miaka 15 mpaka 24 hususani wa kike, lakini na uzito wa wanaume kushiriki kwenye vikundi vya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Wito ni kwamba wanaposhindwa kushiriki kwenye vikundi wanakosa faida zile zinazopatikana kwenye vikundi. Moja, kwenye vikundi ndiko namna rahisi ya serikali na wadau wengine kuwafikia watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, kwa sababu hawawezi kumfuata mtu mmoja mmoja nyumbani. Lakini wanakosa faida ya vikundi ambavyo ina faida mojawapo ni kuhamasishana kwa matumizi ya dawa ya ARV. Na tunafahamu matumizi mazuri ya dawa ya ARV sio tu yana faida kwa yule mtumiaji, lakini yana faida kwa umma, kwa sababu anapokuwa ameweza kutumia vizuri na kufubaza vijidudu, anakuwa uwezekano wa yeye kuambukiza mtu mwingine, hata kama pale amejamiana na mtu huyo, uwezekano wa kuambukiza unakuwa mdogo. Kwa hiyo ziko faida zake kama yeye binafsi, lakini ziko faida za umma. Kwa hiyo tunamuomba mwanaume yeyote ambaye ameshatambuliwa kuwa na maambukizi Nchi nzima tunawaomba wajitahidi kujiunga kwenye vikundi, kwa sababu kule kuna faida za kwao binafsi, lakini na faida kwa umma kwa maana ya kuzuia maambukizi mapya.